Serikali, bado kuna changamoto zipo katika swala la nishati. Nianze na swala la REA. Katika mkoa wangu wa Kigoma, REA 2 bado kuna vijiji ambavyo havikupata umeme. Na kuna changamoto kwamba umeme umepita katika kijiji A, lakini kijiji B hakijapata umeme. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, tunapokwenda katika REA 3 muhakikishe kwamba vijiji hivi ambavyo havikupata umeme vinaweza kupata umeme. Na ninashukuru kwamba sasa tunakwenda kuzindua REA 3. Ninaelewa Kigoma tulichelewa kwa sababu ya kesi ya mkandarasi. Niombe sana pesa ziende kwa wakati, wakandarasi wale wa REA 3 wafanye kazi na tumalize kwa wakati, na vijiji vile tuweze kupata umeme ndani ya mkoa wangu wa Kigoma. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie tena swala la TANESCO ndani ya mkoa wa Kigoma. Kigoma tunatumia umeme wa TANESCO ambao unagharimu sana serikali yetu. Tunatumia pesa nyingi kwa kutumia mafuta haya ya diesel. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya mkoa wa Kigoma tuna mwekezaji katika eneo la Kisezi ambaye anazalisha megawati 5 mpaka sasa za umeme wa jua. Ninaomba majibu Mheshimiwa Waziri, niliwahi kukuuliza mna mkakati gani kuunganisha umeme huu wa jua katika mkoa wa Kigoma, kwa sababu wananchi wa Kigoma tunahitaji nishati ya umeme. Kwa hiyo ninaamini kama tutaunganisha, na kwa sababu tunakwenda kwenye gridi ya taifa, mkituunganishia na umeme huu, ninaamini Kigoma tutakuwa na umeme wa kutosha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba mkoa wa Kigoma ni mkoa potential sana. Ni mkoa ambao ninaamini tukipata umeme wa kutosha tutaweza kupata wawekezaji wa viwanda vingi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee tena kwa kupongeza kwa mradi huu wa Mto Malagarasi. Nimeona katika kitabu cha Mheshimiwa Waziri mmeanza sasa na kuna megawati 45 kutoka Mto Malagarasi kwenda Kidahwe Kigoma. Niwapongeze sana, lakini niombe sasa wakandarasi wafanye kazi, pesa ziende kwa wakati na mradi huu uweze kumalizika kwa haraka iwezekanavyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee tena swala la ulipaji wa fidia. Kumekuwa na migogoro mingi na manunguniko mingi kwa wananchi, wanapisha miradi hii lakini serikali inachelewesha kuwapatia fidia zao. Inasikitisha sana kwamba mtu amepisha. Ni kweli wananchi wanaunga mkono serikali yao kwa miradi ambayo inafanyika, basi muwasaidie wananchi hawa waweze kupewa fidia zao kwa wakati. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, watu hawa ambao wamepisha mradi huu wa Malagarasi basi muweze kuwapatia fidia zao kwa wakati. Lakini hata miradi mingine, kwa mfano bomba la gesi kule Tanga ambalo linapita kwenda Uganda, muweze kuwapatia wananchi hawa fidia zao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee tena swala la gridi ya taifa. Kigoma na Katavi mpaka sasa hatujaingia katika gridi ya taifa. Ninaelewa mpo katika mchakato, ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri tuingie katika gridi ya taifa ndani ya mkoa wa Kigoma kwa haraka. Nimeona wabunge wa Mtwara wamewapongeza kwa sababu mmewafanyia vizuri, wameingia katika gridi ya taifa. Ninaomba sasa na Kigoma tukirudi hapa mwakani tuwapongeze kwa kumaliza gridi ya taifa ndani ya mkoa wa Kigoma kwa haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo machache, niseme asante.